Mimi hii kesi nikimaliza bana, nitalala siku 3 na siendi kazi. Nikiambiwa nasema mimi ni mgonjwa.
Ai, ati wewe ni mgonjwa.
Ah, sitaenda kazi siku 3. Hii kazi.
Bed rest.
Hii ni ngumu. Si unaona sasa mtu mwenye aliniita kwa hii kazi kufanya investigation amerudi kwa kazi zake za content.
Okay.
Amerudi kwa kazi zake na za content. Juu naona sasa amerudi pale anafanya content. Mimi naye sasa ameniacha huku nikifuata fuata.
Usijali.
Wewe acha tumalize hii kazi mimi. Wacha nione kama huyu jamaa ako.
Si umeongea naye saa hii.
Acha nimpigie tena.
Hey,
Hello?
Yes.
Uko wapi dadi? Afisa? Amekata.
Mekata. Hebu mpigie tena.
Hivi, kama ni network yangu bro, acha nitafute network.
Hujapata network?
Angalia angalia huko.
Yaje?
Huku ni kama hakuna network.
Upande hapo ukanyaga kwa ile mawe uone kama itapanda.
Ama ni yeye amekata juu amekata kata.
Kwa kama kitambo chago.
Nipande wapi? Nipande mti.
Hapanda. Uinuka kwa hii mawe. Unajua tuko ni ground sana.
Lakini ni kama yeye ndiye amekata. Si mimi naona niko tu na network yote.
Hapana, sioni network inaweza kosa hapa.
Mimi niko tu nayo yote. Mbona nimpigie tena? Hii kazi bana inachokesha bro.
Au mpigie tena.
Unajua hata chai sijakunywa dadi.
Mpatie location.
Acha nimpigie tena. Alafu ni yule mama nilipata mkiwa naye kwa station akilalamika ya kwamba alipata
Ule wa mimba na
ule mwenye alikuwa anasema ati bwana yake ako 7 months na bado anataka tu alale na yeye, akikataa anapigwa. Mlisolve kesi yake aje?
Unajua huyu mama najua alikuwa anakuitia yeye. Nilikuitia yeye na kamuonchi kabisa. Sasa ile kitu kingine unafaa ujue. Unajua watu walishajifunika blanketi moja. Sawa? Tukue makini sana na huyu mama.
Ah, siongelee ule mama. Huyu mama mwenye nilipata station.
Oh, ule alikuwa na report sijui whatever.
Ati ako na mimba Na ako 8 months na akiambia bwana yake hataki, bwana yake anamlazimisha.
Hiyo tulimtuma kwa Chief. Hiyo si najua ni kesi ya civil.
Bwana deal na kesi zingine.
Hiyo ni kesi ya civil case. Hiyo ni civil case. That is not a criminal case. Hiyo ni civil case. Hiyo unatuma kwa chief ama watume nyumbani kwao.
Hebu acha nipigie jamaa mwingine hapa kwanza. Ananiuliza hapa kuna vitu alikuwa nipelekee. Amepotea njia. Hebu acha nimpigie nione venye itakuwa. Acha nisikie. Fanya hivi, ona, fanya hivi, peleka hizo vitu na juu kabisa, panda na juu kabisa. Ukipanda juu utaona hiyo nyumba yenye ndio inajengwa, alafu uweke hizo vitu na huko. Alafu uambie huyo jamaa kwamba nitakuja, niko kazi ingine hapa, niko kazi lakini nitakam kuziangalia. Enda na juu kabisa. Sasa sijui nitapigia huyu jamaa. Kuna mtu alikuwa ameniweka nimsimamie kazi ingine hapo. Alienda matanga. Sasa
Oh, but
alienda matanga, so kuna vitu anafanya hapo. Ndio inabidi nimwangalie angalilie angalilie. So ndio jamaa ameleta materials amepotea, na namwambia aende juu. Huyu jamaa ametuweka hapa sana. Hebu nimpigie simu.
Kama siku ingine nilienda mahali bwana. Kilani mwingine. Huyo mtu achaenda kazi na kuja saa 12.
Up to 25 shillings of Okoa Chap Chap.
Kumbe ni pesa ilikuwa imeisha. Ama?
Ni pesa. Nunua credit bwana.
Siku hizi Safaricom walitusaidia.
Kwa hiyo kitu nunuanga minutes, my friend.
Oh, minutes inasaidia. Halo, halo afisa.
Yes.
Habari ya wewe?
Salama sana ndugu yangu.
Naam, tulisikizana kwamba tukutane na nikakupinia location, sikuoni penye huko ndugu yangu.
Sijui nimepotea, kuna kanjia nateremka sasa, wewe pengine ndio unaniambia.
Si unafuata hiyo location, si ni wewe fuata tu, kama inakuleta kwa hiyo njia. Ni hapo tu, usijali, ni hapo tu ndio niko.
Juu mwisho mwisho naona mahali kunakaa msitu, sasa nashindwa.
Ni hiyo msitu tu ndio tuko hapa watu wawili, niko hapa na ndugu yangu. Tumekuja na yeye juu sasa yeye pia umejua anafuatilia hiyo kesi yenye nilikuambia.
So niendelee tu kusonga.
Wewe songa tu, wewe kuja tu.
Haya, sawa.
Ni kama amefika. Juu anasema anaona msitu. Unajua hapa sasa hakuna venye anaweza kuja ama anaweza ogopa. Unajua mtu gaidi pia anaweza.
Hawezi ogopa. Yeah. Hawezi ogopa.
Acha tuone. Nataka niende bana, niweke kitu kwa tumbo. Niko njaa sana.
Hata mimi njaa imeanza kuniuma.
Wewe pia unasikia njaa bro?
Si saa 7 inaelekea.
Ha?
Saa 7 inaelekea bwana.
Imagine sijakunywa hata chai.
Unajua mimi nakunywanga turungi ya maziwa nilikataa. Maziwa ni maji tu.
Haya, tuache mchezo. Anasema nini?
Nani hao?
Watu wa Safaricom. Niambie my Okoa is due today. Kwani imekuwa saa ngapi?
Okay.
Ai. Ofisa. Tungoja jamaa mpaka saa ngapi?
Naona mtu ako na macho nne mahali huko.
Oh, ni yeye, ni yeye. Ni yeye.
Hata usiamuke. Acha akuje vile anakuja.
Ofisa, nakuona. Hey. Oh, kwani wewe ulikuwa unadhani tunaenda kukutana hapo umevaa tu?
Bwana huku.
Unajua nyinyi ni watu wa mashuhuri bwana. Eh? Nyinyi watu wa serikali unadhani ni airport tu ndio.
Namna gani bwana?
Ni aje, ni aje?
Uko salama?
Karibu sana.
Vipi bwana?
Nimekuwa nikiongea tu naye kwa simu, afisa.
Ndio mimi bwana. Sasa hapa kwani kuna nini? Mnapanda mboga?
Hiyo ni
Sasa umejua sasa sisi ni watu wa mtaa. Na umejua kuna vitu vile nilikuwa nakwambia. Hatuwezi kaa kwa estate tukifanya vitu kaa hizi.
Yeah, ni kweli by the way.
Kwa sababu umejua saa hii tunachorwa sana, huyo jamaa ametuhangaisha sana. Na wewe ni mtu unajulikana bwana. Unajua wewe nilikuona kwa mtandao. Unajulikana, akiona tu naongea na wewe hivi atajua tu nimeanza kumfuatilia.
Ni kweli.
Ushtuke nimepotelewa naye. So niambie, huyu ni ndugu yangu.
Oh.
Huyu ni ndugu yangu anaitwa Kennedy.
Oh, anaitwa Kennedy.
So ni ndugu ambaye tunatembea na yeye. Although hatujazaliwa tumbo moja, lakini sisi ni brothers. Yeah.
Bora sisi sote ni Wakenya bwana.
So
Uko aje lakini?
Niko salama.
Karibu sana.
Asante. Shangaa bwana, huku mko na shamba ya kupanda mboga bwana.
Hata ya, unajua hapa ndio tuna hii kanisa ndio najaribu kuinua. Na hii kanisa umepita pale hivi.
Oh, unashiriki hapo?
Nashiriki hapo.
Okay.
Ni mahali unajua kukaa huko kwa estate.
Yeah.
Inaletaka mambo mingi, sijui nini nini. Mtu akikuona hata kama hujaloketewa kesi anakuwa nisaidie, nisaidie. Sasa hiyo nayo sitakuwa.
Yeah,
unajua kesi kama haijapatiwa IO wa kesi, nayo inakuwa ngumu.
yeah, Yes.
Nakuja hapa. Alikuwa amenieleza, akaniambia kuna rafiki yake anakuja.
Yes, yes.
Atamsaidia kesi fulani.
Unajua? Hiyo ndio venye mambo iko bana. Unajua mimi nimefanya mambo mingi. Tumesaidia watu wengi. Yeah, unajua pia kwamba kufanya kazi na IPOA is not such an easy job. Because an IPOA, you know, is very recognized big one. Yes, and so tumesaidia saidia watu wengi kabisa.
Kuna complain mingi sana kwa station, eh?
Yes.
Na watu wanajaribu kwenda nini, IPOA, sijui kuja nini.
Yeah, so sisi, mimi na ndugu, unaona mimi na ndugu yangu.
Yeah.
Sisi ni, okay, sijui ni juu hatuna pesa ama sijui, kwa sababu tumeweza kujaribu na polisi wengi. Tumejaribu na polisi wengi na hawatusaidii.
Yeah.
Tukienda kwa huyo polisi hatusaidii. Wanatuambia sisi tuende sijui tufanye nini ndio tupate nini. So venye tu nilikwambia ile hiyo kesi yangu ya shamba.
Yeah.
Ile yenye nilikwambia kwamba iliweza, kuna jamaa aliungana na polisi mwingine hapo.
Yes.
Na akaweza kumpatia nini? Kumpatia pesa. So alipompatia pesa, sasa mimi hii shamba niliuziwa.
Yeah.
Sasa huyu mwenye aliniuzia.
Yeah.
Si unaona tuliandika agreement.
Yes.
Na venye tuliandika agreement, tulikuwa tuende tu process hii mambo ya nini?
Allotment.
Mambo ya allotment na kila kitu.
Yeah.
Na wakanigeuka. So huyu polisi pia akakuwa corrupted to a point.
Corruption is everywhere. Corruption is everywhere. So it depends with how you take it.
Ati?
Corruption is everywhere. We all know that.
Oh.
Corruption is everywhere.
Kwa hivyo
it depends with the nature and the act itself.
Okay.
Yeah.
So wewe tuambie. Ndugu yangu ametaka kuja pia asikie venye utanisaidia. Wewe utanisaidia aje juu kuna amount uliniambia utaanza nayo.
Sasa si unajua, kuko na kila kitu. We are here for money. Yeah, everything is money. You wake up in the morning, you work for money. And so ile unaweka tu ile iko, Hata nimeshangaa mbona haikuwa imefika kwa simu. Bwana, ningeweka hata mafuta bwana.
Sasa umejua sasa ndugu yangu ameniambia juu hatukuwa na pesa kwa simu na simu yangu iko na Fuliza na pia kwani wewe uogopi kutumiwa na wewe ni afisa wa polisi, uogopi kutumiwa kwa simu?
Yes. Hizi mambo bwana unatengeneza. Unajua vile mambo iko, sio lazima ikuwe inatoka na namba yangu. You can have couple of numbers that are not under your name. Simple.
Hey, nyinyi watu wa serikali nyinyi.
Simple.
Enyewe enyewe
Simple. You see, to avoid issues, tracking records and all that. Simple things. Ndio maana nilikuwa nimekupea hiyo namba ingine hiyo. Hiyo inaisha na 10. Yes.
Kwa hivyo ningeiweka tu kwa hiyo namba.
Ningeweka kwa hiyo mambo hii ingekuwa shwari, ningefika pale petrol station niweke mafuta, ningekuwa nimefika hapo mapema sana bwana.
Brother, unajua sijatoa ile pesa nilikuwa nimekupatia 2,000.
Yes.
Yeah.
Hiyo ingine nikitoa, si hiyo namba uko nayo?
Yeah, si hata tutaenda tu na yeye. Si atatupatia.
Haina shida.
Yeah, so hebu tu nielezee baba, kwa sababu mi nakusikia tu, oh, IPOA, IPOA amesaidia watu, IPOA mtu mzuri.
Basically, what we normally do,
Hata ni best yangu mwenye mwingine ndiye alinielekeza kwako.
Basically, what we normally do is to be able to counter check the responsibilities and the action of the police. And so when we do that, it's actually engraved in the Constitution of Kenya. And so what we do is to be able to take them accountable. For example, an officer has done ABCD that is against the law. So there is no any other body. Like for example, the military are supposed to be able to be handled by the military police. You see, if a military has made a mistake, they're going to be taken to the court martial. You know? So every other body, because now you see a police is a big body altogether. So the IPOA is a body that be able to do what? Give us the accountability and cross check the venye hawa wangwana wanafanya kazi bwana. Na sasa that is why we are here. Nimesaidia watu kadha kadha. Vile ndugu yangu anasema hapa kuna there was a time I was working with a friend went to somebody Dave, someone Dave. Na tulisaidiana mambo hapa kule. Ni vile sasa nimekuwa na mambo mengi. Kuna issues mingi.
Dave, Dave, huyu Dave ni nani?
Aliniita, kulikuwa na mambo mengi, polisi sijui amefanya hapa kule nini nini. So nikapigiwa simu nikaambiwa, nikaona that was an opportunity, so nikafika pale tukasaidia hapa kule. Sasa ile tu sijakuwa karibu, mambo ni mingi. Mambo ni mingi, unajua lazima tufanye kazi. People call me even from outside the country. Yeah, we do a lot of things. Yes, we do a lot of things.
That's good.
So kwa hivyo utanisaidia,
Definitely. Definitely.
nitapata shamba yangu.
Yes. Ni ile tu sasa ufanye hiyo down payment alafu tutaangalia hapo.
Total yote wachi ya leo hii ni 10.
Yes.
Tukiwin case itakuwa ngapi?
Yes. Roughly, because now we are talking about a land worth 12 million. So we cannot be able to, if you give me at least, 10% of the same, that is no big deal.
That's 1.2.
Yeah, 1.2. Na ndio anasikia mnaongelea 2,000, ni kumaanisha hiyo ni kuweka mafuta alafu sasa.
Haina shida, usijali.
Yes.
Hiyo ni lunch tu.
Bro, ile shamba inaweza fika hata 12 million kweli?
Niliona niliona the location, niliona the environment, definitely.
Hapo ni kama ulikoniwa.
And mimi ni mtu nimejua hapa kule, unaona mahesabu.
Hiyo shamba ilikuwa kubwa, lakini wakakuja wakagawia watu wengine. That why ulikoniwa. Unanielewa? Na unajua ilikuwa ya kukatwa na macho, hamukuita mtu surveyor. Na wewe ukapotea. That why hata wenye unionyesha kaniambia ulikuwa hapa na pili wamepima pale na bado ya kununua wakaenda wakaita surveyor. Akakuta akakata ile shamba kwa portion zingine kama surveyor anafanya. Unajua kwa ule mtu amenunua through surveyor, huwezi mfanya kitu. Ndio tayari ashapata allotment number. Hata ukicheza hiyo sehemu nyingine yako itaenda kama hujaenda kwa surveyor.
So kwani what was the original, in the original title deed ilikuwa how many acres?
Original.
Umejua ilikuwa ya nini? Ilikuwa ya kampuni hizi makampuni za property.
Hii sacco kubwa si.
Hizi masacco.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa yeye alienda akakatua
A portion.
Portion kubwa.
I think from now you've learned your lesson. Next time when you start dealing with such kind of things, you need people like us at least on the ground Ndio sasa tukiwa kwa ground tunaangalia, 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 tuna kila mahali.
Kwani
Do you have a lawyer?
Are you a lawyer also?
No. Vile tu nilikuwa nakwambia, we can still make things to work. Yes, there is nothing that is still new under the sun. Hakuna, vitu zote it is possible.
So when
Na hata Biblia inasema kwamba since the time of John the Baptist, eh? The world suffereth violent and the violent shall take it by force. Yes, and so you unajituma bwana. Yes.
Okay.
Kujituma bwana. Unajua Kenya ukilalisha utalala njaa bwana. Yes.
So tuseme kwa mfano unaweza deal na hii kesi ya shamba na pia udeal na huyu polisi mwenye alichukua pesa yangu na hakunisaidia.
Yes, we can do that. Tumalize, alafu tena tuangalie the legal part of it.
So you also understand law?
Bwana, we've gone to school bwana. We have couple of, you know, professionals.
Unajua ako sawa juu ametueleza sababu ule ni polisi. Amekuconsult mtumie through bank account. So hiyo ya polisi hata ndio mzuri sana kwake. Juu wana regulate mambo ya polisi vile wanafanya kazi whatever. Sasa unaweza ongea naye tu. Juu nimesikia venye wanafanyanga kazi, wenyewe iko sawa.
Yeah. So ni hayo tu bwana. Unajua sasa lazima tufanye kazi. Unajua Magufuli aliwahi sema kwamba hapa kazi tu. Hapa tuko tu kazi bwana. Lazima tujisukume, tujisukume. At the end of the day, there is food on the table. Yeah, that is what matters.
Okay.
Yes.
Okay.
So what's the way forward now?
Unajua,
mimi nilikuwa nimeleta ndugu yangu.
Yes.
Nikiwa hapa, unajua hata shamba nilimpatia hata pesa yangu.
Okay.
Nikamforwardia. Na sasa ndio shamba imeanza kuleta mashida. Mimi hata nimeumia sana. Almost 4 million yangu imeenda. So naomba tu kama utamsaidia, msaidie.
yes, Definitely. Success and victory shall be on your side. That's why I'm the man for the job. Yes.
Na kuna mama analia, jirani yangu. Analia, nitakuunganisha naye.
Okay.
Nitakuunganisha naye. Huyu mama analia, kuna sijui ni afisa mgani anatumia mtoto wake kwa mihadarati. Huyu mama analia sana. Lakini
anatumika kwa kutumwa, kuleta, picking and dropping and all that.
Yes, vitu kama hizo. Yes, sijui itasaidika aje.
Hiyo the best thing we need to do is to get hold of the boy, to record his case, at least if possible, iwe well recorded in a video call. Yes. Inakuwa recorded, sasa inakuwa well documented statement. So before ufike kwa polisi, and of course if the boy can be able to identify the identity of the particular person.
Uko ofisi gani ya IPOA, niki nini?
Niko kwa hii branch iko hapa Milimani. Yes.
Sasa nikifika hapo, nikupigie.
Yeah, unanipigia tu simu. Ama mostly napenda sana SMS, you just send an SMS. Yes, alafu mambo tunamaliza. Yeah.
Okay. Unajua sasa hiyo umesema 1.2. Hatuwezi patia mtu hivi hivi.
Yeah, by the way.
Lazima tukue.
But then maybe you can.
Unajua hii ni Kenya.
Yes. I think 1.2, we cannot be able to, you know, deposit under one account. I may be able to give different accounts. Ndio tuweze at least tuweke three accounts, tuweke part 1, 2 and 3. Yeah.
Okay.
Yeah, if it is 1.2, so tunaweza weka, no, 4, 4, 4. Yeah, alafu rahisi sana. I'll be able to, you know, provide all those details.
Okay.
Yes.
Yeah.
So, tutaanzia wapi?
I think maybe tunaweza anzia kwa hiyo kesi ya nini? Because now nimepata kesi mingi. Unajua sasa sijajua nyinyi mnaweza taka tuanzie in which one particularly. But I was thinking we deal with the land case first of all. Na at least tuweze kupata hizo documents, tuzi counter check. Alafu tupitie tuangalie authenticity. Yes. And so from there tuangalia tujue what next.
Na ndugu yangu, Umejua sio ya kwamba Labda niko na doubt, but umejua kwa hii maisha na venye tumesimama saa hii, kuamini tu watu hivyo sio rahisi.
yes. Yeah. Yeah.
Juu pesa yenye umeitisha ni pesa ingine mingi. Juu sasa wewe kwako 10,000 ni kama ni ya mafuta. Unaona?
Yeah.
Hiyo ndio uliniitisha nikakwambia niko na 2000, ukasema sawa. Although sikutuma juu ndugu yangu aliniambia nisitume.
Yeah.
So unaye chochote yenye unaweza tuonyesha ya kwamba wewe ni IPOA officer?